Hai mtazamaji, kama ambavyo nilikuahidi, na sasa ni wasaa mzuri wa kutazama kile ambacho kimejiri kwenye LENZI. Labda tu nikwambie, unaweza ukawa unaona sio tatizo kuishi mwenyewe bila ya kuwa na familia, lakini familia ni taasisi muhimu sana kwa ustawi wa jamii yoyote ile. Lakini takwimu za hivi karibuni inaonyesha kwamba wengi tuliokuwa kwenye umri wa kuingia kwenye ndoa, na mimi nikiwemo, hatujaingia huko kwenye ndoa, na walioingia huko wanatamani au wanawahi kutoka. Sasa kwa nini LENZI, kwa kuzingatia umuhimu wa taasisi hiyo ya ndoa, imeliangalia ili kwa kina na sababu jumuishi zinazoweza kuchangia vijana kama sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa kuchelewa kuingia kwenye ndoa na changamoto ambazo wanakutana nazo katika maisha kudumisha ndoa zao wale ambao wako kwenye ndoa. Tukatazame hii.
Japo natokea Tanga mapenzi alipozaliwa, sijivishi ufundi nikajifanya najua. Mimi na akili timamu naona tu mnavyorukia, ukiniona na demu mzuri haimaanishi ndo nitamuoa.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS baada ya kufanya utafiti wake na kutoa majibu mwaka 2022 kuhusu hali ya ustawi wa familia nchini Tanzania inashtusha kidogo. Yaani kati ya takriban Tanzania milioni 60 waliofikia umri wa kuoa au kuolewa basi hawajafanya hivyo. Lakini hii ni kwa Tanzania nzima. Takwimu zinasemaje kwa upande wa mijini na vijijini?
Kwa wakazi wa mijini ni wastani wa asilimia 61.5, mabechula wanazunguka tu huko, lakini kule vijijini ni asilimia 55.5.
Hapa swali ni je, takwimu hizi zina ukweli gani mtaani? Huyu ni mwanandoa kutoka jiji la kibiashara Dar es Salaam. Kama mimi Exaudi Mtei, yeye anafikiri ni kwa nini vijana wanachelewa kuingia kwenye ndoa?
Mabinti wapo kimaslahi zaidi. Unaweza ukamfuata mwanamke, unampenda, una malengo naye, lakini jinsi anavyokujibu kabla hata hujaanza mawasiliano yoyote kwenda kwa wazazi, unakuta kiasi cha hela anachokuomba kijana huna uwezo nacho. Kwa unakuta kijana anaogopa, anawaza huyu mtu sijamuoa, anataka kiasi cha hela kama hiki. Inakuwa ngumu.
Jiji la Arusha nako wapo vijana wenye mitazamo yao ya kwa nini walio katika umri wa kuanzisha taasisi rasmi ya familia hawajaanzisha. Kumbe hata waliopata malezi ya mzazi mmoja, yani single mother au single father, wanaona sio muhimu kuingia kwenye ndoa.
Kwa hiyo mtu kama yule moja kwa moja nina imani kwa 100% hatilii maanani swala la kifamilia kwa sababu sio kipaumbele chake.
Unaweza ukawa unahisi unasafiri na mwenzako, yani kufikia malengo yenu, yani mnaenda safari moja ya mahusiano, unakuja kugeuka nyuma ukiwa unaelekea kwenye hiyo njia, unakuta mwenzako alishaenda tayari na njia yake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ndio maana yani hairuhusiwi kuforce mtu kama hayuko tayari kuendelea kwenye mahusiano na wewe, unakata tu hivyo.
LENZI tukaona hili jambo sio la kwetu wenyewe. Tukamtafuta mtaalamu wa saikolojia kutoka jijini Mwanza, Paul William kutoka The Catholic University of Health and Allied Science Bugando, kujua nini chanzo cha idadi kubwa hii ya Watanzania ambao hawapo tayari kuanzisha taasisi hii muhimu katika familia.
Sababu ya kwanza ni yale matamanio ya kielimu. Kijana analenga kufikia kiwango fulani cha elimu, labda masters degree au afikie hatua ya PhD ili aweze kufikia hatua ya kuoa. Sababu ya pili ni kipato. Kipato kwa maana ya kwamba kuna pesa kwa ajili ya kutoa mahari, kuna gharama za harusi, na siku hizi vijana siku hizi hawapendi sana ndoa za kienyeji. Wanapenda ndoa zifungwe na sherehe ya harusi ifanyike kwenye ukumbi mkubwa, watu wawe wengi, TV ziwe za kutosha, hapo ndo wapate na picha za kumbukumbu. Vijana wanakuwa na matamanio makubwa na vigezo vingi vya mtu anayemtaka. Mathalan, vijana wa kike watatamani kuwa na mwanaume mrefu, mwenye ndevu, mwenye pesa, mwenye kiwango fulani cha elimu. Wa kiume nao vile vile wanatamani kuwa na mwanamke fulani ambaye watamuita either slay queen, material fulani, black beauty, sifa nyingi nyingi.
Turudi tena kwa raia namba moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Atupe tena rekodi za wale waliowahi kuingia kwenye ndoa, lakini vijana wa mjini Wanasema wakajivunja kabla hata kipindi cha kwanza hakijaisha.
Katika nusu ya kwanza ya mwaka 23/24 pekee tayari tumeshapokea mashauri 28,773. Jambo hili inabidi tulitafakari kwa kina kama wanajamii, kwani asilimia kubwa ya migogoro hii ya ndoa inahusisha ndoa za vijana au ndoa changa. Tunatoa fedha nyingi, masherehe makubwa, michango mingi, baada ya mwaka, miaka miwili, watoto kila mtu kwake.
Sababu nyingi zinatajwa ambazo zinasababisha ndoa hizo kuvunjika mapema, na tena zinasemekana zilitumia gharama nyingi wakati wa kuziandaa. Basi Lenzi ikaona iwatafute viongozi wa dini ambao wanahusika kuziandaa na kuzitunza ndoa hizi, kujua tatizo liko wapi.
Biblia tangu mwanzo mpaka mwisho inaeleza ndoa ni nini, mwanamke akaeje na mwanaume akaeje. Sasa kinachoharibu sana ni pale tunapochukua mambo ya kisasa. Mwingine anakwambia lazima tuwe sawa wote, lakini kimaandiko ule usawa tunaozungumza kimaandiko, kenda kimaandiko, Biblia inasema mwanaume hatamtawala mwanamke. Neno kutawala sio utawala ule wa mabavu, maana yake atakuwa kichwa, atamuongoza. Ninaamini watu wakirudi kwenye maandiko, tukiacha kufuata mambo ya nje. Unajua kwa wenzetu huko mpaka ndoa zimekuwa za mikataba, yaani watu wanawekeana mkataba, tutaishi miaka 5, lakini ndoa Biblia inasema kwamba mpaka kifo kiwatenganishe. Lakini anapofika mahali huyu anafuata kanuni zingine na huyu anafuata kanuni nyingine, lazima mwachane. Lazima kutatokea shida njiani, hamwezi kwenda pamoja. Biblia inasema wawili wasipopatana hawawezi kwenda pamoja.
Na ni tatizo ambalo linaathiri jamii kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kama utakuwa na nguvu kazi ambayo si imara, nguvu kazi ambayo haina utulivu kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya mapenzi. Maana tunapozungumzia ndoa tunazungumzia pia mapenzi, kwamba vijana watakuwa wanaachana mara kwa mara, mapenzi maana yake hayapo. Na pia utakuwa una vijana ambao wamejawa na usongo wa mawazo, kwa sababu kamkosa yule na yule kamkosa yule, kwa sababu tofauti tofauti. Kwa jambo hili ni msiba, na tunapolizungumza tulizungumze katika uzito wake. Ni jambo ambalo lazima vijana wasaidiwe.
Viongozi hawa wa kiimani wametufungulia mjadala ambao sio wa kuacha upite kwa mustakabali wa afya ya jamii yetu ya Kitanzania. Sasa tuangalie mambo ya kidunia yanayosababisha ndoa nyingi zisidumu, haswa kwa vijana. Lenzi ikamrejea tena mwanasaikolojia Paul William kutoka Mwanza atupe shule kidogo ili ndoa zilizopo zisipotee.
Maandalizi. Kwa sasa hivi tunaona maandalizi yako hafifu sana. Maandalizi ya kuandaa vijana kuwa mume ama binti kuwa mke yamekuwa yako chini sana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanatumia muda wao mwingi shule, wako boarding, baada ya kutoka boarding kama ni sekondari wanaingia chuo kikuu. Hawana sana muda wa kukaa na wazazi wao kwa ajili ya kuandaa, lakini pia hawana muda hata kukaa na mababu kama wale vijana wa zamani wanakaa na mababu, wanapewa maneno ya busara, wanaandaliwa. Sasa hivi imekuwa ni tofauti sana.
Swala hili la walio katika umri wa kuanzisha na kutunza taasisi hii muhimu ni la kwetu wote, ambayo inaweza kuepusha matatizo kama vile afya ya akili, ukatili kwa wanawake na watoto, kuimarisha uchumi na pia kuepuka maradhi ya kuambukiza na yasiyoambukiza.